Tuzungumzie sasa katika michezo ya marudiano Ligi ya Mabingwa Afrika. Tuliona Yanga akiwa ugenini dhidi ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini, waliweza kushinda kwa magoli 4-0. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullets kule Malawi waliweza kushinda magoli 2-0, wote wakiwa ugenini. Namna ambavyo wewe unaziona hizi timu katika mashindano haya ya kimataifa
Hizi hatua wanavuka kwa kishindo, kwa sababu Simba wana slogan yao, wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Hasa kama wameweza kufanya vurugu hizo ugenini, kwa Mkapa inakuwaje? Ugenini wanaenda wanashinda goli 2-0. Alafu mechi inayofuata wanacheza hapa nyumbani wakiwa na mashabiki wao, uwanja wao, kila kitu cha kwao hapa.
tarehe 18 hiyo
Wewe utawaambia nini? Kama Al Ahly anakaa kwa Mkapa, wewe nani? Big Bullet wewe nani mpaka usikae? Timu bora Afrika namba 1 kwenye viwango vya mpira anakaa. Kwa hiyo manake Simba watavuka kwa kishindo. Ingawa kuna msemo wanasema kwamba mpira unadunda, lakini sidhani kama unaweza ukawa unadunda kwenye tope. Kwa hiyo Big Bullet wao waangalie tu msimu ujao watafanya nini. Wajiandae. Na hii unajua inatokana na nini? Kama nilivyotoka kukwambia mwanzo kwamba ligi yetu inakuwa. Ligi yetu inakuwa. Kwa hiyo ina wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti wengi sana wamekuwa mabalozi. Wanapopeleka taarifa huko hata wale wakisema, tunakutana na Simba. Simba tulisikia taarifa yake kwa fulani. Jamani leo itakuwaje leo? Wanacheza kwa hofu kwa sababu tayari washapata taarifa. Unapocheza kwa hofu manake unakaribisha mashambulizi ya mara kwa mara. Ukiwa unakaribisha mashambulizi ya mara kwa mara manake unajiweka kwenye nafasi kubwa zaidi ya kufungwa. Ukishindwa kujiandaa manake unajiandaa kushindwa. Umeelewa? Tukija upande wa Yanga, kwanza nimesikitika ile Yanga, ile mechi ya kwanza aliyocheza na Zalan alikuwa anashinda goli 6. Zile goli 2 zilizokataliwa ni clear goal zote. Mimi sio mtu ambaye mtaalam sana wa sheria za mpira, lakini kwa ambacho nimekiona kutokana na upeo wangu huu mdogo wa soka, yale ni magoli clear. Mayele hakuwa offside, na lile goli lingine ambalo alifunga Morocco haikuwa offside. Ilikuwa goli 6 clear kabisa. Lakini sio mbaya, zimepatikana 4. Mechi inayofuata nafikiri kila goti litapigwa, yani kila nafasi itatumika.
ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Naziona 10.
Mau anamaliza hivyo, anasema kwamba anaziona 10. Leslie, Mau katuambia wewe ni Simba. Simba anakwenda kucheza na Nyasa Big Bullets katika mchezo wao wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Alafu watakuwa wako nyumbani. Kama ugenini waliweza kufunga magoli 2-0. Je, hapa nyumbani itakuwaje?
Watafanya vizuri. Ya, watafanya vizuri. Kwa hiyo watu wajiandae na ushindi wao.
Unaaminia?
Ya, nawaaminia ni wachezaji wazuri pia na ni timu nzuri.
Nani unamuona atafanya balaa pale uwanjani?
Wote.
Kuna mchezaji mmoja
Ana anachokijua huyo.
Sina wote.
Yaani huko kwenye mpira ana anachokijua.
Sasa umeona sasa?
Unamtesa.
Umeamini kama mimi timu yote naipenda.
Yaani
Yeye mwenyewe amerudi tena kusema ukweli.
sio kama hivyo. Yaani unajua kila Mtanzania.
au anapenda rangi? Simba unapenda rangi?
Mimi napenda tu timu zote. Yaani mimi timu inafanya vizuri naipongeza kwa muda huu. Yaani ndio nipo hivyo. Ya, ndio maana nimesema hata kuhusu Simba ya kwamba watafanya vizuri.
Yaani wewe uko upande wa kupongeza au uko katika upande wa kufariji?
Mimi mpongezaji bora.
Leslie anasema kwamba yeye ni mpongezaji bora. Mimi niwashukuru sana kwa muda wenu Mau pamoja na wifi yangu hapo Leslie.
Karibu sana, tunashukuru pia na wewe kwa muda wako.
Shukrani sana. Alikuwa ni Mau Fundi, tumeweza kuzungumza naye vitu vingi sana. Ni mchekeshaji huyo, lakini pia mdau mkubwa wa soka. Mara kadhaa tunakuwa tunazungumza naye sisi Mpenja TV na tunapata vitu vingi sana. Yote kwa yote ni kwa sababu sisi Mpenja TV tunazungumza michezo. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na usisite Na wala usipange kupitwa kabisa. Ligi ya Mabingwa Afrika Jumamosi, Young African Sports Club wanakwenda kumkaribisha Zalan FC kutoka Sudani Kusini katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia siku ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi huu wa 9, Simba Sports Club wanakwenda kumkaribisha Nyasa Big Bullets kutoka kule Malawi katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa maana hiyo unaweza ukaona wiki hii ni kwa namna gani iko bize. Kaa karibu nasi Mpenja TV ili uweze kuzungumza michezo pamoja nasi.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.